Shalom shalom, mpendwa mtazamaji wa JEM Gospel Online TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninatumaini wewe ni mzima wa afya na Mungu amekulinda na kukutunza. Na nina sababu za kutosha kabisa za kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema kwenye maisha yetu. Basi ninapenda sana kukualika mwaka huu mwingine tena kwa ajili ya mfululizo wa maneno ya Mungu ambayo tutakwenda nayo. Nina uhakika basi Mungu atasema na wewe na kukutoa hatua moja kwenda ingine, kwa sababu yeye ni mwema kwenye maisha yetu. Basi nikukaribishe sana na kutakia mwaka mzuri sana wa baraka na mafanikio, kwa sababu Mungu kwetu ni rafiki na yeye mara zote anahakikisha anatulinda, anatutunza na kutuwezesha yale yote tunayoyahitaji kwenye maisha yetu. Basi leo tutakuwa na mfululizo wa neno la Mungu kwa uchache ambalo nina uhakika kwa namna moja au nyingine litatusaidia na tutauona utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. Basi kabla ya kwenda kushiriki hili neno la Mungu, tutaenda kumshukuru Mungu na kumwalika Roho Mtakatifu mahali hapa ili aweze kusema na sisi na kutuhudumia. Baba Mungu, tunakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Tunamwalika Roho Mtakatifu mahali hapa ili aweze kutuhudumia katika jina la Yesu, akatufundisha hata kuyaelewa maandiko na lakini pia kuyafundisha katika jina la Yesu. Fahamu zetu zikapate utulivu kuyaelewa maandiko katika jina la Yesu Kristo, kama unavyosema katika neno lako. Tunamwalika Roho Mtakatifu mahali hapa katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Basi leo tutaenda kujifunza maneno ya Mungu yenye kichwa cha somo kinachosema kuna watu ukikutana nao unakuwa kama umekutana na shetani. Mungu atusaidie. Sasa na kitakacho kufanya uweze kuwashinda hawa watu ni pale ambapo utakuwa na Mungu ndani yako, kwa sababu hizi roho mbili, roho ya Mungu yenye nguvu na roho ya shetani zimekuwa katika ulimwengu wa roho. Mungu atusaidie. Sasa na katika ulimwengu wa roho hizi roho mbili ndizo ambazo zina uzoefu zaidi wa kuishi katika ulimwengu wa roho, lakini roho yenye nguvu kamili ni roho ya Mungu, kwa sababu ndio iliumba roho zote. Mungu atusaidie. Lakini pia shetani ana uzoefu wa kupambana vita za kiroho kwa sababu ni yuko muda mrefu. Lakini sasa sisi kama Wakristo tunamhitaji Mungu mwenye nguvu ili tuweze kumshinda shetani. Mungu atusaidie. Sasa ili wewe uweze kuwashinda hao watu ni lazima na wewe ukae na Mungu, na utakapokaa na Mungu basi itakusaidia hawa wewe kuwashinda hawa watu. Kusoma kile kitabu cha Yohana 14 ile mstari ule wa 6 mpaka wa 10, Biblia inatuambia Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mstari wa 7 anasema kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue? Filipo aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hapo maneno niwaambiao mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Bwana. Sasa tunaona huyu ni Yesu Kristo anasema ukiniona mimi tayari unakuwa umemuona Baba, kwa sababu Baba yuko ndani yangu. Unaona maneno alikuwa anamwambia Filipo, kwa sababu Filipo alisema hebu tuonyeshe Mungu. Mungu atusaidie. Anasema mkinijua mimi tayari mmemjua Mungu, kwa sababu Mungu anaishi ndani yangu. Bwana asifiwe. Sasa ili andiko nimelichukua ili liweze kufungua ufahamu wako kwamba kama Yesu Kristo Mungu alikuwa anakaa ndani yake Na sisi tukamuona Mungu kupitia yeye. Bwana asifiwe. Ina maana hata hao watu ambao nilikuwa nataka kuwazungumzia leo, ambao ukikutana nao unakuwa ni sawa na umekutana na shetani. Ina maana wanapokuwa na mahusiano, roho ile ya shetani inakaa ndani yao. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Na ile roho inapokaa ndani yao, ukumbuke kinachotokea ni watatenda matakwa ya ile roho iliyoko ndani yao. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Ukisoma neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Yohana 4:24 anasema Mungu ni roho, nao wamwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa unaona Biblia inatuonyesha Mungu wetu ambaye ameumba mbingu na nchi na vyote viishivyo ni roho. Bwana asifiwe. Tena ni roho yenye nguvu. Bwana asifiwe, ambayo imeumba roho zote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu anaposema Mungu anaishi ndani yake, Bwana asifiwe. Na sehemu zingine ukisoma kwenye Biblia, Biblia inasema msinifananishe na kitu chochote. Bwana asifiwe. Msinifananishe hata na jua mkafikiri labda naishi ndani yake. Mungu atusaidie. Kwamba yeye ni roho. Bwana asifiwe. Na ile roho iliweza kukaa ndani ya Yesu Kristo kwa sababu Yesu Kristo alikuwa ni mwanadamu aliyezaliwa kwa namna ya tofauti. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunamtafsiri Yesu kama Mungu kwa sababu roho ya Mungu ilikuwa inakaa ndani yake. Bwana asifiwe. Ukisoma hichi kitabu cha Yohana kinakuonyesha kwamba Mungu ni roho. Mungu atusaidie. Lakini ukisoma kile kitabu cha Luka 4:33 anasema na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu akalia kwa sauti kuu. Unaona sasa kuna roho ya pepo wachafu ambao na wenyewe wanaweza wakaishi ndani ya mtu. Mungu atusaidie. Sasa na mtu anapokuwa na ile spiriti, ile spiriti inasema kama inavyotaka ndani ya mtu. Mungu atusaidie, au inamuongoza kama inavyotaka ndani ya mtu. Kusoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume unaona Stefano wakati anabishana, anawaelezea watu kuhusiana na neno la Mungu, Biblia inasema roho ya Mungu ilikuwa ikisema ndani ya Stefano, hata wale watu wakashindwa kushindana na Stefano katika kunena. Bwana asifiwe. Kwa hiyo roho zinapokuwa ndani ya watu, iwe ya Mungu au ya shetani, hizi roho mbili katika ulimwengu wa mwili zinaweza zikaapia kwa kutenda matendo ya zile roho au shauku ya zile roho zilizoko ndani ya wale watu ambao wana hizo roho. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa kuna watu ambao ukikutana nao kwenye maisha yako unakuwa ni sawa na umekutana na shetani, kwa sababu roho ya giza inakaa ndani yake. Sasa ukisoma kile kitabu cha Yohana 8:44 anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo uongo. Bwana asifiwe. Sasa unaona Biblia inasema ninyi ni wa Ibilisi na ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Mungu asifiwe. Sasa unaona roho ya Ibilisi ikikaa ndani yake, ile roho inayotaka kitendwe ndicho utakachotenda. Mungu atusaidie. Kwa hiyo hawa watu wanaweza wakawa wanatumikishwa na zile nguvu zilizoko ndani yake. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Usoma kile kitabu cha Yohana 10:10 anasema mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu, mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Narudia tena, anasema mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu, mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Unaona Biblia inasema mwizi haji, Biblia inamfananisha mwizi na shetani. Mungu atusaidie. Kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Sasa huyu mtu anapokuwa na roho ya ibilisi ndani yake, kitu atakachokifanya ataiba, atachinja, ataua, ataharibu, kwa sababu anayatenda yale ambayo ibilisi anataka ayatende. Mungu amsaidie. Sasa hapo sitaki kuingia sana kwenye kuiba vitu, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinaibiwa.
Na mawakala wa adui ambao tayari roho ya giza inakaa ndani yao na inawapeleka kulingana na matakwa ya ile roho iliyoko ndani. Ndio inasema tufanya hivi, tenda hivi, fanya hivi, fanya kitu hiki, fanya kitu hiki. Hata saa ingine huyo mtu anaweza akawa hapendi hilo jambo kulifanya, lakini zile roho zinalazimisha kwa matakwa yake huyu mtu kufanya kile kitu. Mungu atusaidie. Sasa kuna watu ambao ukikutana wana hizi roho, ina maana wao wanampresenti shetani hapa duniani na wanaweza wakafanya vitu vibaya kama hautakuwa na Mungu ambaye ni mwenye nguvu, ambaye atazuia kila hila na mishale ya adui inayotaka kuachiliwa kwako. Mungu atusaidie. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka 14:14 anasema Bwana atawapigania na ninyi mtanyamaza kimya. Bwana asifiwe. Sasa unaona jambo kubwa ambalo tunatakiwa nalo kuwa nao sisi wa Kristo ni kukaa ndani ya Yesu Kristo, kama ile Zaburi ya 27 inavyosema, ule mstari wa 4 na wa 5 anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Bwana asifiwe. Sasa utaweza kusoma ile sura yote Zaburi ile ya 27 mstari ule wa kwanza mpaka wa 14, utaona Biblia inaelezea pale Daudi anasema jambo moja amelitaka kwa Bwana, nalo ndilo atakalolitafuta, akae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yake, akiutazama uzuri wa Bwana, mradi atamsitiri wakati wa mabaya. Kwa hiyo tunapoweza sisi tunaweza kuwashinda hao watu tunapokuwa tumetulia bandani mwa Bwana. Bwana asifiwe. Tunaweza tukawashinda kwa wepesi sana, kwa sababu tayari tuna roho ya Mungu ambayo iko ndani yetu, kama kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume kinaposema tumeshirikishwa roho ya Mungu na roho ya Mungu inakaa ndani yetu. Bwana asifiwe. Biblia inasema tumetangaziwa ushindi kabla hata ya kupigana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata kama watapigana watakuwa wanapoteza muda wao, kwa sababu tayari sisi tumetanguliziwa ushindi. Jambo moja tu tunalotakiwa kulifanya ni kukaa ndani ya Kristo, kutembea kama vile anavyotaka, kuishi kama vile anavyotaka Kristo. Na tutakapokuwa hivyo, basi hakuna silaha, hakuna mitego, hakuna uwizi utafanyika, hakuna uharibifu utafanyika, hakuna kifo kitafanyika, kwa sababu tayari tunaye Mungu mwenye nguvu ambaye anaona ile mitego ya adui na kabla ya kutufikia anakuwa ameiharibu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi napenda nikutie moyo sana kwamba kitu kikubwa unachotakiwa kukifanya ni kukaa ndani ya Kristo, kama Zaburi inavyosema ile ya 27. Lakini Kutoka 14:14 anasema sisi tutanyamaza na yeye atapigana. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Sisi tutanyamaza na yeye atapigana. Ukisoma kile kitabu cha Luka 11:21 anasema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake vitu vyake vitakuwa salama. Bwana asifiwe. Sasa tunaweza sisi kama Wakristo tukawa tunahitaji nguvu ya kuweza kutusaidia kulinda watoto, kulinda mke, kulinda vitu, kulinda mali zetu, kulinda uchumi, kulinda afya. Ile nguvu tunaipata kwa Kristo. Bwana asifiwe. Kama kwenye Waefeso ile 6 anavyosema, vaeni silaha zote za haki ili muweze kumshinda shetani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo zile silaha zitakufanya kama wewe Mkristo kuwa imara, kuwa mwenye nguvu, ili yule utakayekutana naye kama amevaa ngozi ya kondoo lakini ni mbwa mwitu, au ana roho ya giza ndani yake ambayo inatenda mapenzi ya baba yake Ibilisi, kuchinja, kuua, kuharibu na kuiba. Unapokutana naye na wewe tayari una Kristo ndani yako, una nguvu ya Mungu ndani yako, basi unaweza ukapangua ile mishale ya Ibilisi na automatic maisha yako yakawa ni ya ushindi na yenye simulizi kuu, kwa sababu tayari una Kristo ndani yako. Basi mi leo sina mengi na nimefurahi sana kusema na wewe maneno ya Mungu ya machache, na nina uhakika kama umeyasikiliza vizuri, basi yataenda kukutoa hatua moja kwenda ingine. Na kama hujamjua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako, na kuna nguvu za giza na mishale ya adui ilikuwa inakutesa na kukusumbua, basi hakikisha Umempa Yesu Kristo maisha yako, na kwa kufanya hivyo utakuwa mshindi na mtu mwenye ujasiri mwingi, kwa sababu tayari una roho yenye nguvu inayoweza kukusaidia kushinda na zaidi ya kushinda. Basi nitaenda kuomba sala ya toba hii na utanifuatiliza sala hii ya toba, halafu utakuwa umeokoka na tayari maisha yako yatakuwa ya ushindi na yenye matumaini kabisa ya kukuwezesha kutembea kwenye hii dunia ukiwa kifua mbele. Baba Mungu, ninakuja mbele zako wakati huu katika jina la Yesu Kristo, nikimwombea huyo ambaye amekubali kumpa Yesu Kristo maisha yake, ukamsaidie na kumwezesha, ukamsaidie na kumwezesha katika jina la Yesu Kristo, ukampe nafasi nyingine ya kutembea na wewe Bwana, ukampe nafasi ya kuweza kukufata na kukuheshimu na kutembea kama vile unavyotaka katika jina la Yesu Kristo. Ninateka kila fikra na kila uharibifu unaozuia yeye kulielewa neno la Mungu na kulikataa neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninamweka mikononi mwako katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, amen. Basi utaenda kufuatana na mimi kwenye sala hii. Sema: Baba Mungu, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamee, ninaomba unioshe kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Ninaomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninashukuru kwa kuwa sasa umenisamehe na mimi nimeokoka katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Basi na kutakia wakati mzuri sana. Nina uhakika kwa kufanya maombi haya utakuwa mshindi na utatembea kama vile Mungu anavyotaka. Basi nikutakia wakati mzuri. Kama unahitaji msaada wa kiroho, utafuta kanisa lililo karibu na wewe la kiroho likusaidie kukulea, na nina uhakika utakuwa Mkristo mzuri. Lakini pia kama uko Arusha, unaweza ukapiga namba ya simu iliyoko hapo chini na tutakupa maelekezo ya kukusaidia ili uweze kusogea na kuwa Mkristo mwenye nguvu kabisa. Basi nikutakie wakati mzuri. Mungu akubariki na kukulinda. Asante sana. Kama umependa mahubiri haya, unaweza ukalike, ukacomment, ukashare, ukasubscribe, na kwa kufanya hivi basi kwa pamoja tutakuwa tumepeleka injili ya Mungu mbele. Basi nikutakie wakati mzuri sana, unikumbuke na mimi kwenye maombi. Asante na kwaheri.